Niaje niaje popote ulipo sasa hivi, karibu mzee, karibu. Hii ni Latinoh TV na kitu unachokiona hiyo picture, huyo ni mmoja kati ya nguli wa muziki hapa Afrika ambaye alikuwa anafanya muziki wa Afro Jazz. Huyu anatokea pale Cameroon, ambapo kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Afro Jazz. Sasa huyu anaitwa Manu Dibango. Manu Dibango ni nani? Manu Dibango mmoja kati ya wanamuziki nguli ambao walikuwa wanafanya muziki wa Afro Jazz Cameroon, na juzi kati alitoa taarifa akijirekodi na kusema kwamba yeye alikuwa anaugua gonjwa la corona ambalo linaambukizwa na kirusi ambacho kinaitwa COVID-19, na hii imekuwa viral sana. Tunafahamu hilo janga la dunia. By the way, kifo kimetangazwa rasmi ambayo ilikwenda viral sana siku ya jana kutokana na kufariki dunia kwa huyu mwanamuziki nguli ambaye anaitwa Manu Dibango, na alifariki dunia siku ya jana. Kifo cha Manu Dibango kilitangazwa siku ya jana rasmi na aliyekuwa of course familia zao, ambapo walitangaza rasmi kuhusu kifo chake. Na huyu Manu Dibango alikuwa na miaka 86 rasmi, na ndugu jamaa walitangaza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu kifo chake. Na Manu Dibango alifariki dunia katika hospitali moja iliyopo jijini Paris, Ufaransa, alipokuwa akipata matibabu kutokana na gonjwa la corona. Right, na wiki iliyopita alijitangaza rasmi kama ilivyokuambia kuhusu kuambukizwa na kirusi hichi cha COVID-19 ambacho kinaambukiza ugonjwa wa corona. By the way, kumbuka hii ni Latinoh TV ambayo unaweza kuipata rasmi kwenye digital platforms, panazungumzia Instagram na Twitter, YouTube kule. Hakikisha una subscribe, bofya kengele ile ili uweze ku finalize kabisa ile subscription, alafu uweze kupata everything ambayo ina pop in. Mimi naitwa Latino Designer kwenye Instagram pia Latino Designer, kuna Latinoh TV kwenye Instagram pia, hakikisha unaifollow.